السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، عباد الله، katika khutab za Ijumaa au Jumaa zilizopita tulikuwa tuna mfululizo wa maudhui inayohusiana na kuwatahadharisha watu juu ya kuomba wafu na kuabudu mizimu, ikiwemo kwenda kuomba kwenye makaburi na kufanya ibada mbalimbali zikiwemo ibada za kuchinja, na kwamba jambo hili ni katika mambo mabaya yanayoweza kumpelekea mtu kumtoa katika Uislamu, kwa sababu ni katika ashirkul akbar, ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika milla. Tumezungumza haya kwa ushahidi kutoka kwenye Al-Qur'an Al-Karim, na sehemu kubwa tulikuwa tukizisoma ayat min kitabillahi al-Hakim, aya katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na maelezo ya baadhi ya wanawazuoni wa tafsiri juu ya aya hizo. Leo biidhnillahi al-Karim tutazisoma baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya suala hili, pamoja na baadhi ya kauli za wanawachuoni. Tunafanya hivi kwa sababu kuna watu wanajaribu kuwatatiza wenzao na kuwatatiza watu wengine, hasa wale ambao wanaonekana wana sura za ilmu, watu waliosoma, huwa wanawatatiza wasiosoma, wakazitumia baadhi ya aya au baadhi ya hadithi au baadhi ya aqwal za wanawachuoni na wakaziweka mahali ambapo sipake, ili kuwatatiza watu, kuonyesha ya kwamba mtu anapokwenda katika mzimu kwenye kabri akaomba pale, akalia na kuomba, ya sayyidi fulan aghithni, ewe bwana fulani ninusuru, niokoe, ewe bwana fulani nimekatikiwa mimi, nitengenezee mambo yangu, nimeharibikiwa, ewe bwana fulani, pingine kabri la mmoja katika watu wema, au mara nyingine pia hajulikani kwamba ni mwema kwa sababu watu hawana historia naye, hawajui historia yake. Pengine akawa ni mtu anajulikana kwa wema, pengine ni alim katika ulama. Mtu anakwenda pale anaomba, anakulia shida yake. Sasa kuna watu wanaona kwamba jambo hili si shida, na wengine wakienda wakaweka nadhiri ya pesa, nadhiri Ya kuchinja na kumwaga damu, kwamba mimi nikifanikiwa kwenye jambo langu kadhaa, ewe fulani ukinikidhia mimi mahitajio yangu kadhaa, mimi nitachinja hapa. Na kweli wengine wapeleka ng'ombe, wakapeleka mbuzi, wakapeleka kuku kwenye makaburi hayo ya watu hao. Sasa mafundisho ya Uislamu unatuambiaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona kwamba jambo hili sio shida, haya ni mambo yameletwa na mawahabi. Kuna mmoja aliwahi kusarihi kabisa kwamba haya makatazo ya kujengea makaburi au kujenga misikiti katika makaburi au kuyapamba makaburi kwa kuyapaka chokaa na kuweka marumaru au kufanya kuwa makaburi ni sehemu ya Eid na mikusanyiko katika munasaba maalum, kama vile watu wakifanya hauli ya mwana wa chuoni huyo au ya mtukufu huyo, kila baada ya muda fulani au kila mwaka watu wakenda pale kwa sherehe fulani, wakaomba shida zao, wakaleta matlaba yao pale. Wanasema kwamba mambo haya yameletwa na mawahabi. Kukataza mambo haya, wa mwanzo waliokataza ni mawahabi, kuanzia kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mambo haya yamekuja kwenye karne ya 7 na ya 8 kwa Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, kisha baadaye karne ya 12 yakapokewa na kuenezwa na Muhammad bin Abdul Wahhab. Wapo katika watu wanaoitwa mashekhe wanazungumza maneno haya. Kwa hiyo haya mambo tangu zamani, kurun, tangu enzi hizo mambo ya kujengea makaburi yapo, watu kwenda kadha yapo. Sisi katika Uislamu zamani yetu ni zama ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zama za masahaba wake, na zama za wanafunzi wa masahaba attabi'un lahum biihsanin ila yaumiddin, zama za maimamu. Hizo ndio zama zetu za kale. Usizungumze mambo ya miaka 500, miaka 700, miaka 100 ngapi ukasema kwamba ni mambo ya kale hayo, au mambo yaliyotokea kabla ya mkoloni au baada ya mkoloni ukaona kwamba ndiyo kale. Hiyo si kale kwetu. Kale kwetu sisi ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini juu ya masala haya niliyotangulia kuyataja, kama suala la kuyajengea makaburi. Sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal hadith akhrajahu Abu Ya'la fi musnadihi. Al-Imam Abu Ya'la katika musnad yake ameitaja hadithi hii na ni hadithi sahihi. Anasema kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yubna ala al-qubur wa an yuq'ada alayha wa an yusalla alayha. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujengewa makaburi, kujengwa jengo juu ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ayubna ala alqubur, kujengwa juu ya makaburi. Haifai kuweka majengo juu ya makaburi. Wa yuqada alaiha, na kukaliwa hayo makaburi, haifai kukaa juu ya makaburi. Wa an yusalla alaiha, na kuswaliwa juu ya makaburi haifai. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye alileta makatazo haya, na maswahaba zake ndio waliotuletea habari hizi, na habari hizi zimejaa ndani ya vitabu. Hadithi nyingine, tutataja hadithi kama 7 hivi. Hadithi nyingine ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake kutoka kwa Jabir, sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kupakwa jasi, kupakwa chokaa kaburi, kaburi lisipakwe chokaa, na kadhalika amekataza kukaliwa juu ya kaburi, mtu asikae juu ya kaburi. Kadhalika amekataza kujenga juu yake. Haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini utawaona Waislamu wanawaiga Wakristo Wanakwenda kutengeneza, kuyajengea makaburi. Zamani kwa kutengeneza kwa matumbawe, mawe ya baharini na mawe kadha. Sasa watengeneza kwa matofali na wakaweka tiles au wakayapaka rangi na wakaandika juu yake. Na hali ya kuwa masahaba wanatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuyapaka chokaa makaburi, amekataza watu wasiyakalie makaburi, amekataza pasijengwe juu ya kaburi. Hadithi nyingine imepokewa kutoka kwa Abu Marthad. Hadithi nyingine inayofuata ni hadithi ya Abu Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alayha, msiswali hali ya kuwa ni wenye kuyaelekea makaburi, msiswali hali ya kuwa ni wenye kuyaelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, wala msikae juu yake. Abu Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu anaeleza, anapokea maelezo haya na maelekezo haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu inda Muslim. Hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. والحديث عند البخاري. الإمام البخاري رحمه الله تعالى anaipokea hadithi hii kwa sanadi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi hii inalihusisha kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, ikawa hamswali, nyumba haiswaliwi, haisomi Qur'ani, kama vile kaburini, kwa sababu kaburini watu hawaswali. Kwa la taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Wala taj'alu qabri ida, wala msilifanye kabri langu kuwa ni Eid, ni mahali pa kuja kwa misimu, ikawa mnakuja mnaondoka mnakuja, kama vile kuna siku maalum ya sherehe au kuna siku maalum ya ihtifali ya kabri yangu. Msifanye hivyo. Wala taj'alu qabri ida, mkawa mnarudi kila baada ya muda. Msilifanye kabri langu kuwa ni Eid. Kama mnataka kuniswalia mimi, wasallu alayya haythu kuntum, niswalieni mimi popote mlipo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali. Mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam popote pale ulipo wewe. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, hakika swala zenu zinanifikia mimi popote mlipo, popote utakapokuwa. Hadithi nyingine ya tano ni hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambayo anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Allah subhanahu wa ta'ala awalani mayahudi na manasara, awape laana mayahudi na manasara. Kwa nini? Kwa sababu wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni mahali pa ibada. Masajid kwa maana ni mahali pa ibada. Allah awalani hawa mayahudi na manasara kwa sababu mambo waliyofanya ilikuwa wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni mahali pa ibada, wakawa wanakwenda kufanya ibada katika makaburi ya mitume wao. Basi Allah awape laana watu hao. Pia katika hadithi ya Ummi Habiba na Ummu Salama, wote hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha, Ummu Habiba, Ummu Salama. Hawa wanawake wawili Ummu Habiba na Ummu Salama walipata fursa ya hijra ya kuja Ethiopia, Habasha. Wakaishi Habasha katika hijra waliohawa Waislamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Makka kukimbia washirikina wa Makka wakaja Habasha. Sasa walipofika Habasha wakayaona makanisa na majengo ya Wakristo namna yalivyojaa picha na masanamu, makaburi. Wakawa wanamtajia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanisa waliloliona huko Uhabeshi kwamba limejaa masanamu, Bikira Maria iko pale, sanamu la fulani fulani na makaburi hapo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ulaika idha kana fihim ar-rajulu as-salih famat banau ala qabrihi masjida, Hakika watu hao walikuwa anapopatikana katika wao mtu mwema, akafariki mtu mwema huyo, basi wao wanajenga juu ya kabri yake mahali pa ibada. Wao walipokuwa katika tabia zao, mtu mwema akifa, basi wanajenga juu ya kabri yake mahali pa ibada. Wasawaru fihi tilka suwar, kisha wanaweka picha hizo au masanamu hayo. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allahi yawma alqiyama, hao ndio viumbe waovu. Ulaika shiraru lkhalqi, hao ndio viumbe waovu inda Allahi yawma alqiyama, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kwa kitendo walichokifanya au matendo wanaoyafanya ya kuwajengea watu wema wao, si watu waovu, wale wema katika wao wakifa wanawajengea sehemu za ibada, makaburi yao wanayafanya ni sehemu za ibada. Sisi wengi siku hizi sasa hivi wanabadilisha zile sehemu za ibada, ndio wale watu wema huletwa katika misikiti. Katika msikiti akifa mtu fulani atakwenda kuzikwa huko kwenye shamba la babake, huko huko kwenye ukoo wao, huko huko kwenye makaburi huko ya manispaa au makaburi ya siku au wapi, jiji wana makaburi yao au makaburi ya mji. Lakini akiwa ni mwema kwao watamleta msikitini, ni shekhe kwao, ni sharifu kwao, watamleta katika nyumba ya ibada. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allah yawm alqiyama, hao ndio viumbe waovu mbele za Allah siku ya Kiyama. Haya ni mambo yalitokea kwa ahlul kitab, na maneno haya akayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezewa kisa cha makanisa yaliyoko Uhabeshi. Hadithi nyingine ya saba ni hadithi ya Jundub bin Junada Al-Bajali radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته بخمس ليالي يقول، nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kifo chake kwa siku tano anasema, ala fahamuni, zindukeni. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafariki kwa siku tano alizungumza maneno haya, zindukeni. Wa inna man kana qablakum, kwa hakika wale waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid, walikuwa wakiyafanya makaburi ya mitume wao, makaburi ya manabii wao na wale wema wao, walikuwa wakiyafanya ni mahali pa ibada. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, basi fahamuni msiyafanye makaburi kuwa ni sehemu za ibada. Inni anhaakum an dhalik, mimi ninawakatazeni hilo. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aeleza kwamba wale walikuwa wakifanya vile, sasa nyinyi nawakataza watu umma wangu msifanye hivyo. Makatazo haya yamepokewaje kwetu sisi? Wal hadith inda Muslim, hadithi inda Muslim, hadithi ameitaja Imam Muslim. Hadithi ya nane na ya mwisho katika ambazo nimekusudia kuzitaja ni hadithi ya iliyopokewa na Imam Muslim ya kisa cha Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akimpa maelekezo Abul Hayyaj al-Asadi, mmoja katika wanafunzi wake na wafuasi wake, amwambia ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abul Hayyaj, nataka kukutuma wewe, je, nikutume kwa jambo ambalo alinituma nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikutume kwa jambo ambalo kwalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinituma mimi? Hata mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam alinituma kwa jambo kama hilo, nataka kukutuma wewe Abul Hayyaj, alla tad'a timthalan illa tamastah wala qabran mushrifan illa sawaita, kwamba usiache sanamu lolote isipokuwa umelivunja. Ukikuta sanamu livunje, na wala usije ukaliacha kabri lolote lililonyanyuka juu isipokuwa umelisawazisha. Sasa haya tuliyotaja ni maneno yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwahabi uko wapi hapo sasa? Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwahabi uko wapi? Sasa kuna watu wanayatetea mambo haya, wanaona kwamba kujengea makaburi kunabakisha historia ya watu wa kale. Kwa hiyo wao wanaangalia kihistoria, wanaangalia zaidi kisiasa na kiuchumi. Leo kuna baadhi ya nchi za Kiislamu zina kubur wahmia, ashkhas wahmia. Kuna watu wa kubuni makaburi ya watu waliobuniwa, wala watu hao hawakuwepo.
Wala hawakufa, au pengine hawakufa katika miji hiyo, wala hawakuzikwa hapo. Leo utashangaa, utasikia kwamba Misri kuna kabri ya Hussein. Hussein ameuawa Baghdad, Iraq. Sio Baghdad, Iraq. Ilikuwaje akafika Misri? Kichwa chake kakileta nani? Ni stori za uongo katikati ya mji wa Cairo. Eti hapa pana kabri ya Hussein na watu wanakwenda maelfu kwa maelfu, lakini ni biashara, ni uchumi, utalii. Sasa kuna watu walitazama jambo hili kwa mtazamo huo, lakini hawatazami upande mwingine ile shirki billahi inayofanyika pale, kwamba Allah anashirikishwa mahali hapo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataza kama tulivyosikia katika ahadithi tulizozisoma kwenye khutba ya kwanza, kwa makatazo ya wazi kabisa ambayo hayana kificho, kwamba labda maneno yatatiza pale palikusudiwa hivi, labda ilikuwa sio kaburi, labda ilikuwa sio kadha. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako sarih, wadih kawuduhi shams, maneno yako wazi kabisa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kabla ya kufariki kwake akalisisitiza jambo hili kwamba watu walitahadhari. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo njia iliyopelekea waliotangulia kuingia kuabudu masanamu. Na tuliwahi kutaja katika khutba zilizopita maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala na wengineo katika wanaochuoni. Leo nitataja maneno ya Imam An-Nawawi, lakini kwanza nitaikumbusha kauli ya Imam Ibn Kathir kama ilivyokuja katika Al-Bidayah wa Nihaya juzu ya 10 ukurasa wa 262. Anasema wa aslu ibadati al-asnami al-mughalatu bil-quburi wa ashabiha, asili ya kuabudiwa masanamu ni watu kupetuka mipaka, kufanya ghuluu kwenye makaburi na kuwafanyia ghuluu watu wenye wale makaburi. Hiyo ndio asili. Ukisikia kuna watu walikuwa wakiabudu masanamu, hiyo Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra au Allata wal Uzza, asili ni watu walikuwa wakiadhimisha makaburi. Hiyo ndiyo asili. Ukisoma asili hasa ya kuletwa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ni shirki iliyoingia katika ulimwengu. Shirki ni dakhil, ni kitu kilichopenyezwa na Iblis alayhi la'natullah. Alikiingiza lakini kupitia njia ya ghuluu kwa wafu. Ukisoma historia utaipata hiyo. Kwa hiyo hii ndiyo asili. Sasa na sisi tutaelekea huko, msifanye hivyo. Mtume swalla sallam akawa anaukata mzizi huu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ana maneno katika sharh ya Sahih Muslim wakati akizisherehesha baadhi ya hizi hadithi tulizozisoma, akasema inma naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an ittikhadhi qabrihi wa qabri ghayrihi masjida, hakika hapana vingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufanywa kabri lake na kabri la mwingine asiyekuwa yeye kufanywa kuwa ni mahali pa ibada, kufanywa kuwa ni msikiti, khaufan min almubalagha, kwa ajili ya kuhofia watu kuvuka mipaka au kuendelea mno, fi ta'dhimihi, katika kuliadhimisha hilo kabri, waliftitani bihi, na kufitinika nalo, farubbama adda dhalika ila alkufri, kwa sababu huenda hilo likapelekea kwenye ukafiri. Hilo jambo la kuadhimisha hayo makaburi, hilo jambo linaweza likampelekea mtu kwenye ukafiri. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Ahli Sunna katika madhhabi ya Shafi'iyya. Nani asimjua Al-Imam an-Nawawi? Anasema maneno haya, rubbama adda dhalika ila al-kufri, huenda hilo likapelekea kwenye ukafiri, kama jara likathirin min al-umam al-khaliya, kama yalivyowapitikia wengi katika umma zilizotangulia zilizopita, kama hayo yalivyowapitikia wengi katika umma zilizopita, waliingia kwenye ukafiri kwa sababu ya kupitia kuyaadhimisha makaburi. Leo sasa ukaona wewe si chochote, lakini wenzako watakaokuja baadaye wakaona ni la maana sana kaburi hilo kwa kuwa ni la zamani, Wakenda wakaabudu pale. Al-Imam Ar-Razi katika tafsiri yake anasema wanadhiruhu fi hadha az-zaman ishtighalu kathirin min al-khalq bita'dhim qubur al-akabir ala i'tiqadi annahum idha 'azzamu quburahum fa innahum yakununa shufa'an lahum 'inda Allah. Katika tafsiri al-Kabir juzu ya 17 ukurasa wa 63 anasema, na mfano wake katika hizi zama ni kujishughulisha watu wengi katika viumbe na kuyaadhimisha makaburi ya wakubwa wao, makaburi ya mashehe zao. Watu wakawa wanayaadhimisha makaburi yale kwa kuitakidi juu kwamba watakapoyaadhimisha makaburi hayo basi hao watakuwa waombezi wao mbele za Allah kwa baraka zake. Tumefuata baraka zake, tumefuata nafahati zake, ndio maana tumekuja kuomba hapa. Sasa wanawachuoni wayaeleza haya, na hawa wote ni katika si mawahabi. Ndio pale wanawachuoni wachambuzi wa mambo na wahakiki wa mambo ya kielimu kwa dalili zake, akiwemo al-Imam al-Barkawi Muhammad Afandi al-Barkawi rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 981 Hijiria. Ana maneno aliyozungumza mazuri kabisa katika kitabu chake kilichoitwa Ziyaratul Qubur ash-Shar'iyyah wash-Shirkiyyah, kitu kama hicho. Anasema maneno haya yafuatayo: waman jamaa baina sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi al-qubur wama amara bihi wama naha anhu wama kana alayhi as-sahaba radiyallahu anhum wattabi'una lahum biihsan wa baina ma alayhi aktharu an-nas al-yawm ra'a ahadahuma mudadan lil-akhar munaqidan lahu bihaythu la yatami'ani abada. Anasema rahimahullah al-Imam al-Barkawi, tukikusanya baina ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusiana na makaburi, atakaye zikusanya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusiana na makaburi na yale ambayo ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wayafanye, na yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekataza kwamba watu wasifanye, na akakusanya yale ambayo walikuwa juu yake maswahaba, yani vile walivyokuwa maswahaba wakifanya na waliofuatia masahaba kwa wema, akiyakusanya hayo, alafu akaangalia akayatazama yale ambayo watu wengi hivi leo wako nayo, yani akitazama sunna namna zinavyoelekeza, masahaba namna walivyofuata na tabi'un, kisha akatutazama na sisi katika zama hizi za leo. Yeye alikuwa katika karne, katika mwaka wa 981, karne ya 10 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawa sawa takriban mwaka wa 1573 miladia, takriban kipindi hicho. Asema atakayetazama ambayo watu leo hivi wako nayo ataona kwamba hili hali moja inapingana na hali nyingine, kwa maana kwamba hali hizi mbili haziwezi kukusanyika abadan. Yani hali aliyokuwa na Mtume swalla salam na masahaba na tabi'un na hali za wakati wa sasa hazifanani wala hazilingani, zinagongana. Kivipi? Asema fa innahu sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ila alqubur wa hum yukhalifunahu yusalluna indaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kuswali kuelekea makaburi, wao wana mukhalifu, wanaswali mbele za makaburi. Wanaha an ittikhadhi almasajidi alaiha, na akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka misikiti juu yake. Wa hum yukhalifunahu wayabnuna alaiha masajid, na wao wana mukhalif na wanajenga juu yake misikiti. Wayusammunaha mashahid, na wanaita mashahid. Leo ukitembea katika baadhi ya maeneo katika miji, ili uonekane kuna athari ya Uislamu, basi ni makaburi makubwa yamejengewa. Leo ukitembea katika baadhi ya madaris, vyuo vya Kiislamu pengine vinategemewa kwa baadhi ya watu, utakuta imma kabri liko mbele ya msikiti au liko ndani ya msikiti au limejengewa jengo kubwa. Utasema hili jengo la nini? Hapa mpaka kuhifadhia mkaa, au hapa ni kitu gani? Hii maktaba, hiyo kabri ya Sheikh Dharih limejengwa jengo kubwa pengine la thamani. Walio hai pengine baadhi yao hawana jengo hilo aliyojengewa maiti. Sasa Mtume sala salam akakataza wao wafanye. Wanahaa an iqadi suruji alaiha, Na akakataza kuwasha taa kwenye makaburi. Wa hum yukhalifunahu, na wao wanamukhalifu sallallahu alaihi wasallam. Wayuqiduna alaiha alqanadil washumu', wanawasha juu yake kandili, mishumaa. Bal yuwaqifuna lidhalika awqafa, bali wanaweka wakfu kwa ajili ya hilo. Kwa kushuhudia sasa, kuna baadhi ya makaburi ukiingia ndani pamejengewa kwa tiles safi, imewekwa tabuti nzuri kabisa pale, na jishuka kubwa na feni na taa. Kaburi, katika kaburi kuna feni, kuna taa. Si maneno ya urongo yako, na mimi nimeshuhudia hilo, ili apate upepo wa duniani na huko akhira na aliko kwenye barzakh. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akataza, wao wafanya. Wa amara bitaswiyatiha, na Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrisha kusawazishwa hayo makaburi. Wa hum yukhalifuna, na wao wanamukhalifu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayarfa'unaha min al-ard kalbayt, na wanayanyanyua katika ardhi kama vile nyumba. Tunaona kama ni nyumba fulani hivi imejengwa, lakini kumbe ni kabri ya bwana fulani. Sasa hii ni ajabu. Nasema haya ni maajabu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye aseme hivi, wao wafanye hivi, alafu hapo hapo wadai kumpenda yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika al-Imamu Al-Alusi katika tafsiri yake anasema maneno haya yafuatayo alipokuwa akitafsiri kauli yake Allah jalla wa ala, wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, na hawakuwa wengi ni wenye kuamini hata ukipupia, hata ukatoa juhudi na pupa ili watu waamini, lakini wengi katika watu hawataamini, hawakuwa ni wenye kuamini. Aya 103 katika surati Yusuf akasema maneno haya. Angalia katika tafsiri yake Ruhul Maani, asema waqad yuqalu nadharan ila mafhumi al-aya, huenda pakasema kwa kutazama mafuhumu ya aya, innahum, hakika watu hao, yandariju fihim kullu man aqarra billahi ta'ala wa khaliqiyatihi mathalan, ataingia katika wao kila aliyekiri akakubali kumkubali Allah hali ya kuwa ametukuka na akakubali uumbaji wake. Wa kana murtakiban ma yu'addu shirkan, na akawa ni mwenye kutenda lile ambalo huhesabiwa kuwa ni shirki, kaifa ma kan, vyovyote atakavyokuwa. Yani mtu huyu amekubali, anashahadia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, bali anasimamisha swala, anatoa zaka, anafunga Ramadhani, bali anaweza kwenda haji na umra na akafanya mingineyo katika ibadati, lakini akafanya jambo ambalo linahesabika kuwa ni shirki. Wa min ulaika, na miongoni mwa hao wenye sifa hizo ambao inawezekana akawa mtu amekiri shahada lakini akafanya jambo ambalo linahesabika kuwa ni shirki. Wa min ulaika abadatul qubur, ni wale wenye kuabudu makaburi, annadhiruna laha, wenye kuweka nadhiri kwa ajili ya makaburi, almu'taqiduna linnaf'i wadhurr, wenye kuitakidi kupata manfaa au kunufaika na kudhurika kwa hayo makaburi. Mimman, kunufaika kutoka kwa yule ambaye Allahu ta'ala a'lamu bihalihi fiha. Mtu anatarajia kunufaika au kupata madhara kutoka kwa mtu ambaye Allah ndiye anayejua zaidi hali yake katika hayo makaburi, kwamba hawa watu wakoje. Wewe nda pale kumuomba Allah ndiye anayejua kwamba huyo ana misukosuko gani hapo kwenye kaburi yake, wewe hujui, wadhania tu au shakata kwamba huyu mpeponi moja kwa moja. Kakwambia nani habari hizo? Kwa hiyo anakwenda kuomba pale na kutaka manufaa au kutaka kuondolewa madhara kutoka kwa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi wa hali yake kwa hao walio katika makaburi. Na watu wao wasema wahumul yawma aktharu min ad-dud, na hawa watu wenye kufanya hivyo, wenye kwenda kwenye kuabudu haya makaburi ni wengi kuliko funza. Aktharu min ad-dud, ni wengi kuliko funza, wako wengi hawaelewi. Haya ni maneno ameyazungumza al-Imamu Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake chini ya aya ya 103 ya surati Yusuf tulitangulia kuitaja. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo na maneno ni mengi. Hata al-Imamu al-Barkawi maneno yake alikuwa yanaendelea, lakini nimekatisha ili tutosheke na kile ambacho Tumekidhamiria kukifikisha katika khutba yetu ya leo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekataza mambo haya, na hapana suala la uwahabi hapa, usije ukadanganywa. Sisi hatuzungumzi na wao hao wenye miradi yao katika jambo hili, kwa sababu hii ni miradi, lakini tuwaambie Waislamu wenye akili zao timamu, wakidhani kwamba wanaofanyiwa au wanaoambiwa ni haki na ni sawa, wanaposomewa Waislamu aya kutoka kwenye kitabu cha Allah na hadithi kutoka kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam, vile walivyokuwa na mahaba na mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya wanawazuoni juu ya tafsiri ya maneno ya Allah na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wao hawamsikilizi yeyote. Waislamu wameacha mambo mangapi, wakawaacha mashehe zao, wakawakhalifu walimu wao kwa sababu ya qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ujumbe huu utawafikia wale ambao wanataka nini amesema Allah na nini amesema mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu kadhia fulani. Kwa hiyo jambo hili lazima liingie katika akili zetu. Ibada hizi tuziache, mambo haya tuyaache, tusije tukatetea mambo ambayo yatauvunja Uislamu wetu. Na sisi tuwe wajumbe wazuri wa kuwafikishia wenzetu wasiofahamu, wasiojua, kwa upole na kwa uzuri, wajue dini ya Allah kwamba haya ni katika yaliyokatazwa na si katika mambo yaliyoimarishwa. Leo mtu aona katika mambo ya ihsani makubwa kabisa aliyomfanyia mzazi wake ni kutoka huko alikotoka na kwenda kujenga kaburi yake. Mtu huyu hamuombei dua baba yake. Wewe watakiwa kila siku na kila wakati umtakie maghfira, umtakie rahma baba yako na mama yako na jamaa zako. Hufanyi hivyo, waona jambo kubwa ni kufanya ile laana ya kujengea kaburi. Ile ni laana amekataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa vipi wajikurubisha kwa Allah na wanaonyesha mapenzi kwa mzazi kwa kufanya jambo ambalo la kusababisha wewe laana, ukaacha jambo la kumtakia maghfira? Unaswali, muombee mzazi wako, rabbi ighfir lahu, rabbi irhamhu. Hili ndio jambo kubwa zaidi. Hatujui wazazi wetu katika hali gani, tuwaombee sana, na pengine dua zetu zikawafaa wao wakapata kheri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tamalizia na maneno ya Imam Al-Hafidh Al-Hakami, anasema man ala al-qabri sirajan au qada au ibtana ala ad-darih masjida fa innahu mujaddidun jihara lisunani al-yahudi wan-nasara kam hadhara al-mukhtar an dha wa la'an fa'ilahu kama rawa ahlu as-sunan bal qad naha an irtifa'i al-qabri wa an yuzada fihi fawqa al-shibri wa kullu qabrin mushrifin faqad amar بأن يسوى هكذا صح الخبر. الحافظ الحكمي رحمه الله تعالى na maneno haya, waman ala alqabri sirajan au qada, na yoyote ambaye atawasha taa juu ya kabri, au ibtana dharihi masjida, au akajenga msikiti juu ya kaburi, fa innahu mujaddidun jihara lisunani alyahudi wan nasara, huyu ameshaifanya upya, ameifanya upya na kuirenew sunna na mwenendo wa Mayahudi na Manasara. Anaendeleza mwenendo wa Mayahudi na Manasara. Wao ndio wanaojengea makaburi yao na wakapeleka maua na mashada ya maua pale, wakapeleka dhabiha au wakapeleka vichinjwa, au kama ni mali atakwenda kununua huko dukani au sokoni, akifika pale atatia moto avichome vyote, kwamba hii ni sadaka ya maiti. Ndivyo wanavyofanya. Sasa wewe utakuwa unajaddid sunani ya Mayahudi na Manasara. Kam hadhara al-mukhtaru an dha wa la'an fa'ila kama rawa ahlu sunan. Mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Mukhtar amelikataza jambo hili na akamlani mwenye kulifanya, kama rawa ahlu sunan, kama walivyopokea watu wa sunan, watu wa hadithi. Bal qad naha an irtifa'i al-qabri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunyanyuliwa kabri, wa yuzada fihi fawqa ash-shibri, na kuzidishwa zaidi ya shibri moja. Kabri haitakiwi kuzidishwa zaidi ya shibri moja, wakafa ni mchanga tu pale juu utaweka basi, tena zaidi ya shibri moja usizidi, kiasi hicho basi. Wa kullu qabrin mushrifin faqad amar bi an yusawwa, na kila kabri lenye kunyanyuka juu ameamrisha kusawazishwa. Hakadha sahha al-khabar, hivi ndivyo ilivyosihi khabar. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اصلح أحوال المسلمين، اللهم اصلح أحوالهم، اللهم انصرهم على أعدائهم وأعدائك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد. قوموا.